Watu watatu wameuawa na wanne kujeruhiwa kwa kupigwa risasi katika eneo la kiwanda kilichopo katika mji wa Maryland nchini Marekani. Taarifa inaeleza kwamba shambulio hilo limetekelezwa na kijana mmoja mwenye silaha ya bunduki, huku taarifa zaidi ikieleza kwamba askari walimjeruhi mtu huyo aliyetekeleza shambulio hilo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mshukiwa wa mauaji hayo alitambuliwa kuwa ni mwanaume mwenye umri wa miaka 23, alitumia bunduki aina ya nusu otomatiki katika ufyatuaji risasi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Sheriff jijini Washington, ufyatuaji risasi ulifanyika majira saa 2:30 usiku huko Columbia Machine, karibu maili 75 magharibi mwa Baltimore. Taarifa hiyo imetolewa wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Alhamisi jioni, huku mamlaka husika ikiwataja watu waliouawa kuwa ni Mark Alan Frey mwenye umri wa miaka 50, Charles Edward mwenye umri wa miaka 31, Joshua Robert mwenye umri wa miaka 30. Taarifa hiyo imeongeza kwamba mtu wa nne ambaye amejeruhiwa vibaya kwa risasi, jina lake ni Brandon Michael mwenye umri wa miaka 40 ambaye alipigwa risasi. Mshukiwa alikimbia eneo hilo lakini akapatikana haraka na polisi wa jimbo la Maryland waliopo barabara chache kutoka eneo la tukio. Mwakilishi wa Marekani David Trone alitoa taarifa kwenye Twitter kufuatia ufyatuaji huo, huku akisema kwamba ofisi yake ilikuwa inawasiliana na mamlaka katika eneo hilo na inafuatilia kwa makini ufyatuaji risasi. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.